Simba inaendelea kujifua kambini Ankara, Uturuki, huku ikipokea nyota wapya iliwasajili hivi karibuni wakiwemo wazawa Shaban Idi Chilunda, Hussein Kazi na Hamis Abdallah, lakini unaambiwa usajili wa Luis Miquissone aliyerejeshwa klabuni umegeuka kuwa gumzo kila kona. Licha ya Simba kusajili na kutambulisha mastaa wapya, hadi sasa usajili wa Luis umeonekana kukonga nyoyo za wanasimba na baadhi ya wadau wa soka ndani na nje ya nchi, wakiuelezea kwamba una maana gani kwa msimu ujao wa kikosi hicho. Nyota huyo aliuzwa misimu miwili iliyopita na Simba kwenda Al Ahly ya Misri, lakini alikosa nafasi katika kikosi cha kwanza kiasi cha kutolewa kwa mkopo kwa timu ya Aba kabla ya hivi karibuni Al Ahly kuvunja naye mkataba na kuibukia Msimbazi iliyokuwa ikimuinda kwa muda mrefu. Usajili huo umeonekana kama mwarobaini kwa timu hiyo iliyoipoteza mataji yote iliyokuwa nayo kwa misimu miwili mfululizo mbele ya Yanga na kufanya wadau kumjadili tangu alipotambulishwa juzi mchana. Mmoja wa wanachama wa Simba wanaoishi Afrika ya Kusini, Abdullah Mabange, aliliambia au alituambia sisi Bongopods kuwa kurejea kwa fundi huyo ni moja ya sajili zilizokuwa zikililiwa kwa muda mrefu na wanasimba na kwamba kilichobaki ni kuona mziki wa Msimbazi ukiwafunika wapinzani. Nawapongeza sana viongozi wa klabu yetu kwa kutupa amani ya moyo. Huyu fundi bwana karudi, atakutana na mafundi wenzake, maana ujio wake kuna watu hawakulala, alisema Mabange. Aliongeza hata nyota wengine waliosajiliwa na kubakizwa kikosini hapo ni wazuri na ndio maana wamesajiliwa kuitumikia timu ya watu wenye mafanikio makubwa ndani na nje. Kwa upande wa kocha na mchambuzi wa soka Kennedy Mwaisabula alisema kwamba usajili wa Luis umekuja wakati mwafaka ambao Simba inapambana kurejesha furaha kwa mashabiki wao. Luis Miquissone ni mchezaji ambaye upande wa pili hawataki wala hawahitaji kumsikia. Ni usajili mzuri na mkubwa sana, na wapongeza Simba katika kutimiza kiu ya wapenzi wa klabu yao, alisema Mwaisabula. Kocha huyo alisema wale wanaohoji alifanya nini alipokuwa Al Ahly au Aba wanapaswa kutulia, kwani anaamini atafanya vizuri hapa kutokana na mahitaji yake na ubora aliyokuwa nao. Luis ataungana na nyota wapya waliotimba kambini juzi akiwemo kipa Jeffrey Lewis kutoka Brazil aliyetambulishwa jana kama Bongopods tulivyokuhabarisha, Chilunda, Kazi na Hamis. Pia kuna vifaa vipya vilivyotangazwa mapema kama Fabricengoma, Aubin Kramo, Willy Onana, David Kameta, Duchu na beki Mcameroon Chifondo Malone waliochukua nafasi ya nyota 10 waliotemwa katika kikosi kilichopita kilichomaliza nafasi ya pili kwenye ligi kuu bara. Simba iliachana na Joshua Onyango, Ismail Sawadogo, Mohamed Ouattara, Erasto Nyoni, Jonasmkude, Beno Kakolanya and Victor Akpan, Augustine Okrah, Habib Kiombo na Nelson Okwa. Hii ni Bongopods, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele notification ili kuweza kuwa wa kwanza kupata new updates kila siku, kila saa.